Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, ni wasaa mwingine tena wa kuiangazia yale yote yanayojiri viwanjani, na kama ilivyo ada kwetu sisi tunamulika soka, tunamulika kabumbu kwa ujumla, pamoja na yale yote yanayoendelea ndani na nje ya bara la Afrika katika ligi ambazo zinawasha moto kweli kweli. Hapa nazungumzia ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup na maeneo mengine yote nje na ndani ya bara la Afrika kama vile ligi kuu nchini South Africa almaarufu kama Betway Premiership, ligi kuu nchini Misri almaarufu kama Egypt Premier League, lakini pia ligi kuu nchini Uingereza, Ujerumani, Spain na Italy na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Hivyo basi, kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu. Lakini pia tunakwenda kukuletea update zote za michuano mikubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa ujumla zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa, lakini pia utakwenda kupata updates zote kuhusiana na michezo ya kimataifa moja kwa moja, nikizungumzia mashindano ya CHAN pamoja na AFCON kwa ujumla, zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia kikosi kilichosafiri kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya mchezo wao kati ya Simba Sports Club dhidi ya mwenyeji Stellenbosch Football Club katika mchezo wa hatua ya mkondo wa pili wa mtoano wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika almaarufu kama CAF Confederation Cup. Mchezo huo unatarajiwa kutimua vumbi mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia wachezaji bora na wa kuchungwa kwa pande zote mbili, na moja kwa moja tukianza na upande wa Simba Sports Club. Namba 1 anashikilia Jean Charles Ahoua, kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ivory Coast. Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast msimu wa 2023-2024 akiwa na Stella Club Jame akifunga mabao 12 na kutoa jumla assist 9. Mchezaji huyo ana sifa ya kufunga mabao mengi nje ya box, lakini pia kuchezesha timu na kutengeneza nafasi. Uwezo wake mkubwa wa kushirikiana na wachezaji wengine unamfanya kuwa tishio kwa safu za ulinzi za timu pinzani. Mchezaji namba 2 anashikilia Kibu Dennis Prosper, winga raia wa Tanzania. Kibu Dennis ana uwezo wa kucheza nafasi za winga wa kulia, kushoto au namba 10. Msimu uliopita alifunga mabao kadhaa na kusaidia mengine. Uwezo wake wa kumudu nafasi nyingi uwanjani unampa nafasi Simba ya kuwa mchezaji msumbufu na mnyumbulifu wa kimbinu, lakini pia amekuwa bora baada ya kuwa na msimu bora wa mwendelezo katika mashindano haya ya CAF mpaka hivi sasa akiwa ni moja ya vinara wa mabao katika mashindano haya. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuficha mpira, yani distance baina ya mguu wake na mpira inakuwa ni ndogo sana, hasa pale anapoanza kufanya dribbling zake kuelekea lango la mpinzani, hali inayopelekea mabeki wengi wanashindwa kukabiliana naye, na chaguzi pekee ambao anakuwa nayo ni kumchezea rafu, lakini pia ni aina ya mawinga wa kisasa ambao wanashambulia kuelekea mbele, hata kama kuna mabeki wa timu pinzani ambao winga mwingine anaweza kuchagua kucheza pasi za nyuma, lakini yeye huwa anatafuta nafasi, na kutokana ujuzi na uwezo wake pamoja na spidi yake inapelekea mambo yanatokea hadi kutengeneza nafasi za magoli. Nafasi ya nne inashikiliwa na Steven Desse Mukwala, mshambuliaji kutokea nchini Uganda. Mukwala aliyejiunga na Simba akitokea Asante Kotoko ya Ghana ni mshambuliaji mwenye kasi na uwezo wa kufunga mabao ya haraka. Mchezaji huyu anatarajiwa kuwa tegemeo kubwa katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports, hasa baada ya timu kukosa makali msimu uliopita. Uzoefu wake katika ligi mbalimbali za Afrika unafanya awe mchezaji wa kufuatilia kwa karibu. Lakini pia nafasi ya tano inashikiliwa na Shomari Kapombe, beki wa kulia raia wa Tanzania. Kapombe ni beki mwenye uzoefu wa hali ya juu anayejulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kushambulia na kuzuia kwa wakati mmoja, akiwa ni mmoja wa wachezaji wa ndani waliopo kwenye kikosi. Uongozi wake uwanjani na uwezo wa kusukuma mashambulizi unakuwa muhimu kwa mafanikio ya timu. Amethibitisha kuwa sehemu ya kikosi kinachoanza katika mechi muhimu kama ilivyoonekana dhidi ya Stellenbosch Football Club. Na lakini pia nafasi ya sita inashikiliwa na Abdurazak Hamza, beki raia wa Tanzania. Abdurazak Hamza aliyesajiliwa kutoka Super Sports United ya Afrika Kusini ana uzoefu wa kucheza katika ligi za kimataifa na anatarajiwa kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba Sports hasa kwa umahiri wake wa kusoma mchezo na kuzuia mashambulizi, lakini pia uwepo wake katika kikosi kinachoanza dhidi ya Stellenbosch FC Unaonyesha umuhimu wake. Lakini pia nafasi ya saba inashikiliwa na Fabrice Ngoma, kiungo kutoka Democratic Republic of Congo. Ngoma ni kiungo mwenye uwezo wa kuchezesha timu, kutoa pasi za mwisho na kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Uzoefu wake wa kimataifa na uwezo wake mkubwa wa kupambana na viungo wa timu pinzani unaleta uwiano kwenye safu ya kiungo ya Simba. Ingawa kuna ripoti za kutoridhika na kiwango chake, bado anabaki kwa mchezaji wa kufuatilia kwa mchango wake uwanjani. Wachezaji hawa wamechaguliwa kutokana na uwezo wao ulioonyeshwa katika misimu ya awali, usajili wao wa hivi karibuni na jukumu lao linalotarajiwa katika kikosi cha Simba Sports Club msimu huu. Simba inalenga kurejea kileleni mwa ligi kuu NBC na kufanya vizuri katika kombe la shirikisho la CAF. Hivyo wachezaji hawa watakuwa chini ya uangalizi wa karibu na mashabiki, lakini pia na wadau wa soka. Lakini pia moja kwa moja tukiangazia kwa upande wa wenyeji Stellenbosch Football Club kwa msimu huu 2024 2025, Stellenbosch Football Club ina wachezaji kadhaa wanaostahili kuangaliwa kwa karibu kutokana na uwezo wao, mchango wao kwenye timu na uwezekano wa kuathiri ligi ya nchini South Africa almaarufu kama Premier Soccer League ya Afrika Kusini. Hapa kuna wachezaji saba wa kuchungwa wakiwa wamechaguliwa kulingana na utendaji wao wa hivi karibuni, nafasi zao za msingi na jinsi wanavyoweza kuathiri mchezo pamoja na habari za hivi karibuni kuhusu kikosi hicho. Na moja kwa moja nafasi ya kwanza inashikiliwa na Oscarine Masuluke, golikipa huyu. Masuluke anaendelea kuwa golikipa wa kutegemewa kwa Stellenbosch. Ametajwa kama golikipa wa kwanza katika baadhi ya mechi za hivi karibuni, akionyesha uwezo wa kuokoa mipira migumu na kumudu shinikizo. Uzoefu wake na uwezo wa kusimamia safu ya ulinzi kumudu kama mmoja wa wachezaji hatari. Lakini pia nafasi ya pili inashikiliwa na Fawaaz Basadien, mlinzi wa pembeni au nahodha. Akiwa nahodha wa timu, Basadien ameonyesha uongozi wa hali ya juu na uwezo wa kushiriki katika safu za ulinzi na ushambuliaji. Anacheza kama beki wa pembeni wingback, na ana uwezo wa kutoa pasi za maana na kuisaidia mabao. Uthabiti wake umemudu kama kiungo muhimu wa timu. Lakini pia nafasi ya tatu inashikiliwa na Devin Titus, kiungo wa ushambuliaji au winga. Titus ni winga mwenye kasi na ustadi wa kumudu walinzi. Ameonyesha uwezo wa kufunga mabao na kutoa pasi za mwisho msimu huu. Uwezo wake wa kucheza katika nafasi za winga au kiungo wa kushambulia humudu hatari kwa timu pinzani. Lakini pia nafasi ya nne inashikiliwa na Andre de Jong, kiungo wa kati au mshambuliaji. De Jong ni mchezaji mwenye uzoefu ambaye anaweza kucheza kama kiungo wa kati au mshambuliaji wa pili. Uwezo wake wa kusoma mchezo, kutoa pasi za ubora na kufunga mabao humudu muhimu katika kumudu mifumo ya kiufundi ya kocha Steve Barker. Lakini pia nafasi ya tano inashikiliwa na Lesiba Nku, huyu ni winga, lakini pia Nku ni mchezaji mwingine wa kushambulia anayeweza kuathiri mchezo kwa kasi yake na ustadi wa kumudu wachezaji wa timu pinzani. Anapocheza kwenye winga anaweza kuleta changamoto kubwa kwa ulinzi wa timu pinzani na ameonyesha uwezo wake wa kufunga mabao muhimu. Lakini pia nafasi ya sita inashikiliwa na Sihle Nduli, kiungo wakati. Nduli ni kiungo wakati mwenye uwezo wa kumudu mipira na kusaidia katika kumudu tempo ya mchezo. Uwezo wake wa kukatiza mipira ya timu pinzani na kutoa pasi za mbele humudu muhimu katika safu ya kiungo ya Stellenbosch. Pia nafasi ya saba inashikiliwa na Ibrahim Jabal, kiungo. Jabali ameonyesha ahadi kama mchezaji wa kiungo mwenye uwezo wa kusaidia katika ulinzi na ushambuliaji, ingawa bado anaweza kuwa anajengeka. Uwepo wake kwenye kikosi cha hivi karibuni unaonyesha kuwa anaweza kuwa mchezaji wa kuangaliwa msimu huu. Na hivyo basi wachezaji hawa wametajwa kulingana na orodha ya kikosi cha hivi karibuni, ikionyesha wachezaji waliocheza au walioanza kwenye benchi katika mechi za hivi karibuni. Stellenbosch Football Club imekuwa ikifanya vizuri katika ligi kuu ya nchini South Africa, na wachezaji hawa wana nafasi kubwa ya kuathiri mafanikio ya timu msimu huu, hasa katika kumudu nafasi za juu za ligi kuu au kushiriki katika michuano kama MTN 8 na Nedbank Cup. Kocha Steven Barker ana mbinu za kumudu wachezaji wachanga na wazoefu, na wachezaji kama Titus na Nku wanaweza kuwa wabunifu wa mabadiliko katika mechi ngumu. Na hiyo ndio ilikuwa orodha ya wachezaji bora wa kuchungwa katika mtanange huu kati ya Stellenbosch Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili wa kwanza kupata updates zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibuni sana na asante.